Reality show siku hizi maigizo.
Lakini
Lika, karibu sana kwenye Double XL brother.
Unasema?
Thanks sana.
Ni mara yako ya kwanza kwenye XXL, si ndio?
Yeah, no problem.
Yeah.
Bana, we're happy to have you. Karibu sana.
Kabisa.
Ngoma yenu ni nzuri sana sana sana.
Thanks sana.
Asante.
Welcome to XXL. Gigi za maisha salama.
Ntoe.
Ndo nilikuwa nataka kukwambia unaharibu swag lakini nikaona ngoja kwanza.
Yaani fanya hivi.
Myra, jambo.
Vitu kama hivi vya kuulizana wanawake Haya maisha ya kwamba vitu salama, mtoto anakuwa.
Oyo!
Tunajua pita chumba hiki hiki ndio tukapatikana. Kwa hiyo ni
Bwana wewe.
Si ndio?
wenu. Yeah.
Huyu mjukuu na anti, sio kwamba ni umu umu.
Nashukuru bana.
Afu wewe
Ah, okay, basi sawa.
Tulia.
Ila mahusiano si alianzia umu, anachosema kwenye studio hii.
Of course.
Hiyo hapo. Hii ya pili.
zimetanuliwa zimekuwa pamoja.
Of course,
Sasa hivi kwa hiyo umu umu.
Humu humu.
Na Myra anachapa ngeli. Ukikutana naye hivi.
Myra
We.
La noma.
Ni balaa.
Ukitaka kukodisha English, ongea na watoto siku hizi.
Hata Kifaransa salama.
anaongea Kifaransa siku hizi.
Yuko kwenye training anaita.
Nice.
Tanyooka.
Piga mabonjour.
Yuko smart kiasi gani Myra shule? Myra ni mwanafunzi, ni mtoto fulani shule noma sana au kwenye ana akili za maisha?
Yuko smart lakini sio Android yani. Huwezi kumuelezea kibinadamu. Yaani ni smart ila sio kifaa cha moto.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ni mtoto tu ambaye I wish every woman out there can have, like should have msikilizaji anatii, ana adabu, anajua, anajitambua, hicho ndo most.
Oh.
She's very loving.
Nice.
Pata nafasi ya kumuona siku moja hapo chini. Mtoto mzuri.
Interest yake kubwa zaidi unaiona sehemu gani yani kwenye career?
Interest yake kubwa yeye ni kuniambia tu mama, nikipata hela utatulia, una mapepe sana. So I don't know interest yake.
Like for real?
Yeah.
Anakwambia hivyo kabisa.
Yo.
Nikipata hela uta relax, mimi nikulishe.
Sawa sawa.
That's nice.
So maybe nahisi kama akinonaga hivi maisha yangu sio challenge, oh, mbona kama unapata tabu sana, eh?
Anaona kama
Mbona unajituma? So I don't know, maybe event yake na itakuwa siku labda atakuwa sketcher. Namuona ni mchoraji. Ni mtu wa kutulia tu akaangalia kitu muda, anatumia akili sana.
safi
Sawa sawa.
Nice.
safi safi.
Na pia hiyo ya ku, oh, sorry Sudi, hiyo ya kuambia kwamba siku nikikua nikipata hela nitakupa, ina maana anaona mfano kutoka kwako.
Na akili yake unaona,
Kwa hiyo ni positive, ina maana anaona wewe unavyopambana kuprovide na yeye sasa anatamani ya provide.
Yeah.
Yeah.
So ina maana umemuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Nimemtichi jamani.
na akili zake unaona ameiga kwa nani? Kwako, kwa Mshua au kwa nani, yani kwenu?
Hizo akili zake wewe kama mwana saikolojia wetu sasa ndio umeita.
Mtaalamu.
Unataka kujua kuhusu afya ya akili ya mtoto. Sasa bipolar hana.
Okay.
Yani personal disorder hana. PTSD hana.
Wewe.
She's okay and very better. Upande wa tabia mimi za baba yake sizijui. Ila kwa siwezi kujua tabia ya kwangu au ya baba yake. Mimi simjui tabia ya baba yake. Sababu kwetu tulikuwa tunaulizana tabia au tunamalizana. Afu wewe studio.
So
Na wewe binafsi unalinda vipi afya yako ya akili?
Ni kuwa na hela na kuenjoy, una hela relax. Hapo afya yako akili haitakuwa na mental problems. Don't act you have money when you don't have money. That is creating big, big bipolar for yourself.
problem.
Lakini kuna wengine wana hela lakini bado wanayo
Kabisa kabisa.
Kujiaminisha.
changamoto ujue.
Kwa sababu wameshukuru kukubali na ukweli. Ukishajua mimi ninacho na nina tatizo, inabidi ulifanyie hiyo kazi. Hakuna ugonjwa ambao una dawa.
Kweli.
Kuna vikopo tu mtu unakopo nacho kijiona hapa, mbona kama na wasiwasi sana. Jua wewe mgonjwa wewe. Kunywa kidonge relax.
Unatulia.
Kuna siku ulikuwa live, kiukweli hiyo siku hata mimi mwenyewe uliniinspire kwenye Instagram, yani uliongea mambo mengi sana kuhusiana na wana wanavyo fake life mjini, uliongelea kuhusu hicho ambacho unasema mental health na vitu kama hivyo. Nini ambacho kilikugusa and opinion yako in general kuhusiana na afya ya akili kwa generation hii ya sasa ambapo unaona huyu ana
Unajua mimi na tukiweka kwenye kuguswa, tutaguswa na mangapi mtandaoni na bando letu lenyewe ndo tunalomaliza.
Bana we.
mwenzangu.
Kuna muda unaliona jambo tu, unaanza kuona sio kuguswa, unalivaa viatu vyake, unaona ona imiayushu kwamba yeye anavyojiaminisha paka tudanganya, hatuoni kama huu ni uongo au unajiona kama wewe una upeo mkubwa kuliko hata watu walokufollow au ulomfollow.
Kweli kabisa.
Unamwadhibu vipi? Unamfollow tu kuto kujionea mauzauza, kwa sababu hawezi kuniambia mimi unanunua gari leo TX vizuri au Anaconda F kesho unapost uko airport unasafiri ile gari inaendesha nani na ukirudi uko nalo, michezo ya lini vizuri na tuna showroom.
Bwana we.
So like it's
Unahisi kufake maisha kunasababisha shida ya afya ya akili kwa amongst wasanii? Na
Tena ni kubwa, 90% ya wasanii ni wana tatizo. Ukienda pale Muhimbili tukipimwa akili, wengi wao watakutwa na 3 2. Yaani unajua akili ni asilimia ngapi? Yaani hakuna mwenye akili 100% wewe kwenye sanaa. Unaona kabisa mtu anachokiongea mimi, unaona. Kwa hapo tukuone beauty.
Hapa hamna kitu.
Sio uongee tu maneno yakitoka hivi yani mwana.
Kama mtu.
Yeah, so kila mtu ana imani yake. Sema.
True.
Wewe ushakupima?
Ukimwi au akili?
Hapana. Eh.
Vyote nishapima. Kuna muda dishi linacheza, lazima ujijue kichwa chako kama kiko sawa.
Okay. Ah.
Of course, kwani bado juzi yenyewe sikuwa naumwa.
Eh.
Unafikiri watakupima tu damu, siku hizi damu inasumbua.
Eh.
Madishi haya mabichi yanakutana na mambo mengi, yanayumba.
Okay.
Kama TV yenyewe ninunua mpya, kuna muda nawekea tu chenga.
Ije kuwa bichwa.
Unaitafutia antena uweke sawa. So that human body bila kuumwa, bila kupitia changamoto. Yaani wewe huwezi kuniambia tu watu wengi, kuna watu wanaumwa wanaweseka, unakuta tu mtu kana afu unauliza vipi? Hamna kitu. Yaani kwanza yeye mwenyewe anakuwa hajui kama kaweseka.
Kama kapata hilo wenge.
It's almost degedege. Those people degedege.
Okay.
Unaweza kadondoka hapo, afu akitoka hapo kama wewe ndo unabaki na maumivu, unajua hapo kama kaka una wewe.
Yuko sawa. Na
Yeye hata hakumbuki kama alipata hiyo tukio.
Yes. Ni magonjwa yapo, ila kwa Afrika hatujayapa kipaumbele na madeni yangu ya oya oya mimi unaniambia nini kuhusu nini?
True.
Kausha damu.
Kausha damu huku kwenye ganda
Oh yeah.
Hivi ulikuwa unaumwa na nini?
la ndizi. Actually it was alcohol poison, we can say.
Poison.
Alcohol. When it's too much over your body and you can hata haiwezi kuproceed tena.
Ah.
Imekuwa hata ukinywa ukisikia harufu tu unaweza ukalewa.
Eh bana.
You understand?
Ah, kwa pombe kama sumu ya
Ilikubali ya
Imeathiri yani.
pombe ilikubali.
mada, ilikubali.
Okay.
So doctor akasema usiguse tena, usisogelee kabisa.
So ni kitu kibaya sana. Actually it's not easy hata ukimwambia mvuta sigara addiction acha, naambiwa sipunguza kwenye, ulikuwa unavuta pakti 2, utamwambia basi jitahidi unavuta pakti 1. Baadaye utamwambia basi jitahidi uvute nusu.
Okay.
Kwenye kuacha kitu hata mapenzi, sikumwambia mtu dem gani muache kaka, kikuangalia hivyo unasema nini? Mwenzo anaikwago hivi. Unaambia muache. Kwa hiyo ni ushauri wa kitu inabidi uendane na huyo mtu ana muda
Kidogo kidogo.
Mdogo mdogo.
gani kwenye hilo jambo. Kwa actually mimi sana sana nimebadilisha kutoka kwenye let's say whiskey, I'm drinking champagne, which is more expensive but it's good for my health. Yeah.
Nice.
Ah, kwa ni okay. All right.
Mimi ni msanii, nitaenda na vaibika na nini pale. Kuna muda kwanza unaweza ukafika tu ukaangana mashabiki GIGY ukafanya tu ufu.
Si ndio?
Vipi? Ukauliza kuna vipi? Anayo
Umechoka eh.
kudili na watu ambao wanafika 1100 kwenda mbele. Ah bro, it's a talent and sio kila mtu anapewa.
Na hivi umeanza kunywa pombe miaka mingapi?
Mimi wewe mimi nimezaliwa lini?
Eh.
Sikuta mimi nimeanza kunywa pombe hujazaliwa.
Bwana.
Ya, haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Amna, nimeanza kunywa pombe nikiwa hapa. Wakati nimejiweka Clouds kwa sababu nilikutana na mtu hapa nivuruga, lazima nijue.
Wakati unafanya kazi hapa.
2016 7.
Okay, okay.
Kwenye mahusiano.
Yalokukuta sasa. Yaani wewe unatamani kurudisha ya mambo wewe.
Ah,
Hivi
Eh?
Anachokizungumzia GIGY, nafikiri pia iwe funzo kwa watu wengine, kwa sababu sisi kwa tunaongelea kupiga tungi ukaona kama tuna support bana, sasa ukapiga tungi, kila kitu kinaenda na age, kina yeah.
Na inategemea umeingiaje kwenye pombe. Kama unaamua kujifunza mwenyewe pombe na kujaribu na washikaji, jaribu na ikikushinda hapo ni jibu lako la kwanza.
yes.
Kajifunza pombe una mawazo. Wewe hata utapewa nani? Wewe nilete atakayofuata. Mimi.
Vilio.
Inakuja kuwa vilio.
So labda utakurekodi, utaona, utakujua hivi nikinywa tena nitakuwa vile vile. Unajua ndo unaingia hapo unakuwa addiction.
Eh. Yeah.
You became
Hivi una build vipi?
Lakini before you go on, GIGY, kujua tatizo, kulikubali, afu kulifanyia kazi ndo ushindi wenyewe.
yeah,
Hakuna mtu ambaye hafanyi kosa au hakosei, lakini kujua afu kukubali kulifanyia kazi.
yeah.
So hapo ulipo, hapo ulipo upo kwenye ushindi yani.
Kutokujijua kama unakosea ni mbaya. Mimi nimeshinda wewe, nishamalizana naye wewe. Noma kuumwa. Ile ambulance bwana msione hivi, inatisha.
Ulikuja, hebu tuhadisie, ulikuja kufuatwa na ambulance.
Kwa nini sijui macho akifumba unaweza ukampiga na simu, mbona analala? Na wewe ndo unalala unampiga na simu, mbona analala? Ni kifo tu na.
Noma.
Let's not talk about that kwa sababu Liki alikuwepo, alikuwa analia mpenzi wangu.
Alikuwa
Maskini pole mwanangu.
Okay.
anakusaidia.
Da.
Yeah, kipindi chote naumwa Liki alikuwepo.
Liki, mambo vipi?
Bwana poa.
Bana, mimi natamani kukufahamu. Najua story nyingi ambazo zinapigwa mtandaoni na kwa msanii noma, lakini pia mpenzi wa Gigi, me I want to know unatokea wapi, umeanza kuimba lini, ndoto zako ni zipi, ningependa kufahamu.
Yeah. Mimi nimeanza kuimba kitambo sana kwa sababu talent haijifichi. And then pia si tumeanza kuimba tangu tukiwa madrasa. Unajua tunapitia katika harakati hizo, kwa hiyo wazazi wakutamani mimi niimbe music, walitamani niimbe kaswida lakini haikuwezekana.
Okay.
So wakati niko form 2, form 3 pale nikakutana na ana pia wasanii wa Bongo Flava, so tukaunda group kuimba, ndo pale safari yangu ilipoanza music. Yes.
Ukaanza kuimba naye.
Project yako kwanza uliachia ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni 2023.
2023.
Yeah.
2023.
Okay.
Ndoto zako ni zipi?
Ndoto zangu ni kuwa big artist
Kwenye muziki.
kwenye music.
Yes.
Wako wengi sana.
Kwa Tanzania labda.
Mfano wawili watatu.
Tanzania. Tanzania tunamwangalia wote Diamond Platnumz. Yes. Yeah.
Ndo huyo namba 1, namba 2, namba 3.
Pressure
Wapo wengine, so wapo wengine wa Marekani huko.
itakuwa Chris Brown, uongo?
Ah, okay.
Maybe.
Breezy.
Sema mwana mpole yani, Licktones
Ulikuwa
Kinoma.
mpole kabisa.
taratibu.
Chilling fulani.
Ndio maana kaendana na Gigi.
Kwa sababu
Kwa mimi naendana na watu wa pole.
Yaani mzani umebalance. Mzani umebalance.
inabidi mmoja awe juu mwingine awe kapoa tu nini.
Nanionea sana.
Sio kwamba walitakiwa wote wawe kwenye vibe moja, kwa sababu amesema hapa yeye alikuwa ni kama alikuwa ni madrasa boy, si ndio? Ni kama vile tunasema church boy. Kanyooka hivi. Na kuwa na Gigi sio kama ndo yani vibe hapo zinakuwa.
Lazima ubalance.
Msijali, Sudi ni mtani wangu. Kwa hiyo endelea.
Lika sija kaogopa.
Gigi huoni kama labda unakuwa kama unampotosha hivi?
Anampotosha
Nampotosha vipi? Subiri kwanza wewe tulie. Nampotoshaje?
Yes, kumleta kwenye line yako kwa sababu yeye huyo.
dunia.
Dunia yangu mimi lini nani lini Mungu alisema sekretari wangu mimi Gigi Money hapo duniani.
Bwana.
Wewe.
Bana.
Dunia mwenyewe hiyo dunia yako dunia yangu, kila mtu na dunia yake. Naona kaa Sudi ananibana. Kana kupotosha nini? Mimi. Hamna.
Hivi mlikutana wapi na mahusiano yenu yakaanzia wapi, lini?
Hilo ndo swali.
Nini unapenda kwa Gigi? Tuanze na mlikutana wapi na lini?
Tulikutana mtandaoni tu.
Okay.
Ilikuwaje? Ulimdm au ilikuwa vipi?
Yes, nilimDM mzangu.
Ukamwandikia ukamwambia mimi nakupenda.
Yes, na kama mimi nakupenda, so yani kwa mwanaume hawezi kuficha hisia ya mtu. Kama mtu akiwa anakupenda so atakutamkia tu. Au atakwambia. Kwa mimi niliamua tu kufungua hisia zangu kwake, so yeah.
Na ziko nyingi hizo, sio hoga. Natumia tu mtu mna
Kwa bana nakupenda.
Slide DM.
Yes, yani so nakupenda kwa maendeleo, nakupenda faka nikubalia. So
Ilikuwaje?
bench.
nilisota kidogo.
Ulitumia effort kidogo au?
Yeah.
Kama miezi mingapi?
Bench. Ha?
Mwezi wa kufika pia. Kama wiki mbili hivi, wiki mbili na nusu hapo.
Kwa baada hapo ndo mka-arrange kuonana.
Yes, tukaarrange kuonana, tukaonana, akanipa nafasi.
Huyu muongo bwana.
Tusaidie, mcorrect.
Kwisha.
Mimi ni DM nimekaa natafuta tafuta, kuna kinyume kukutana nacho TikTok kaimba nani?
Kwisha.
Ndio kwenda huko Instagram na nakuta na yeye pale. Hai mrembo. Kajiangalia kwa kwenye kioo mrembo mwenyewe. Mimi
Sema wewe.
sema okay. Basi kumwambia tu mtu kwenye message unanipenda. Unaniambia unanipenda mimi wewe.
Sasa tulikaa kwa nilikwambia tulikaa kidogo then nikakwambia.
Ukatoa wapi confidence hata unijue. Kopa sio nakupenda. Hebu kaweka tu kwa emoji
Wewe ulitumia
Alitumia
hapa.
emoji.
emoji.
Alikuwa wale wana wa hai mrembo wale.
Ni hai mrembo kopa. Sasa ile ilikuwa nakupenda.
Basi kwa mimi nimemaanisha labda tu.
Mimi nikajua shabiki kapenda kitu chochote.
Bwana we.
Anajaribu kusambaza huo upendo. Mimi baada mimi nilikuwa namtafuta yeye muda huo, kwa nilivyokuta shai kunitafuta ikawa ni easy.
Ukamjibu sasa. Easy. Ulikuwa unamtafuta mfanye kazi.
Kazi gani? Kuna kanyimbo tu nimekutana mimi kazi yake nani?
Ulipenda tu nyimbo yake alikuwa.
Mimi nilipenda ngoma hapo sijamuona msanii na muonekano.
Lakini Napenda anavyoimba.
Twende.
Yeah, nyimbo yake nzuri sana kiukweli. Ambayo mimi nilikisikia. Sasa unaona kabisa mbona watoto wa kike mara Zari anaimba. Kaimba nani? Tena na maneno. Aliimba mbona kapatana na mwanamuziki pale. Nikamwambia sasa huku kuna collaboration, come over.
Kwa mahusiano akaanzia hapo.
Ni noma.
Gigi ukimwangalia.
Mimi nimekaa huko kwanza, nimetoka kuumizwa. Nakaa huko ndo kuna kuvuka nasikiza kisauti mtu kafungua TikTok ndo pum, nipe nafasi nikupende. Nani wewe nimpe? Musa, naomba huko tunaumia.
Hapo Gigi muda huo yani kuna shift moja umefanya haraka haraka sana.
Inanichanganya sana.
Umetoka, unajua umetoka kwa yule footballer yule mcheza mpira pa ghafla.
Nacheza kama Pele miguu miwili.
Bwana Maradona.
Chapa haraka.
Hiyo
Nikalili sana hata mpenzi wangu naambiaga pia usinzoe sana.
Ajitahidi.
Ajitahidi tu kunipenda hivyo hivyo kutokana na mapungufu yangu. Maana Mungu aliyaumba na kuniua yapo.
Wangu hakuogopa gharama ukimwangalia Gigi expensive fulani hivi. Au kutaka
Ukipendaga nayo hata mia uombe acha mdomo.
Acha.
Hapa sio sisi.
Ni hisia tu mzee wangu, ukimpenda mtu sijui masuala ya pesa anakuja kama mkipanga mkiwa na malengo.
Baba nataka kupa endorsement baba, ongea naye.
Ndio.
Anakuja.
Basi sikia, kuna mtu kaandika kwenye YouTube channel ya Clouds Media, anaitwa Dozo_Chakalamu, anasema mwanetu anakula kibosi sasa hivi, tusichoke kujilipua wanangu. Oyo.
Yote ilianzia kwa hai mrembo na kopa.
Watu Hapo mjini DM wakamaliza kila kitu.
Watu wachukue kitu.
Of course.
Gigi ana kipaji.
Shout out sana kwa Kilimanjaro Premium Lager.
Ana kipaji cha kuimba. Anaimba vizuri.
Yes.
Pamoja na Lake Tones. Na kabla tujaondoka kwenda kwenye break, niligusia ile swala la wewe kufanya kazi na kina Rush Talent.
Yeah.
Walielezea jana tulikuwa nao Kariakoo kule. Sasa walielezea the way ambavyo umewatendea mema, yani sasa bana da Gigi Gigi blood sana.
In short time.
Wanasema alikuwa anataka ashutie video kitu kama hicho.
Yeah, lakini nimekuja kukuta nyimbo kama imefanywa na watu wengine kwa style nyingine, lakini sasa tuko tushafanya tayari. Which is yaani sio kinyonge.
Mlishafanya remix.
Hem, nisikilize nani mzee wa Box? D Voice. Haya mambo mnavyoona Nandy sasa hivi anahangaika na tonge nyamba na yule mzee wa nyama. Yako serious, watu wanatuliza vichwa vyao chini mzee. Mtu anafanya kazi yake na ndo ameamini pale ndio tobo langu mimi maskini. Rashi wa watu umemwona? Stage yenyewe nimepandisha show ya kwanza mimi.
Okay.
Mbagala huko kwao. So wewe unakuja huyu mtu maskini hana kauli, hana watu. Hawezi kujitetea. Eti wewe kwa sababu ndo msanii wa Diamond tena mzee wa Box tena singeli yako tena singeli migando unatugandisha nini mtu ashafonya. So lakini mimi nimeshirikishwa ile end of the day nimeayusha afu huyu mtoto D Voice naongea naye lakini itabia nayo sana.
Ya kukopi.
Ya kuiba nyimbo.
Yaani si yuko TikTok na hao wenzia na wajua wengi wenye iko kitu ni unajua mtandao tukubali tukatae. Hii mitandao ya TikTok nayo ina umri wake.
True.
Ina ambayo ndio wenyewe wanaijua. So wewe kusema mimi Gigi Money wa Instagram, ukaniambia eti Gigi Money wa TikTok, it makes sense.
Wa TikTok,
Kwa hiyo ni wanajua, anakuwa anajua kabisa hii sound ni nzuri, huyu ana viewers, naichota, wanairudia wao wenzao wana producer. Zombi anamwambia ndo mwanae, bosi wake Bigi. Unaibiwa kazi yako nzuri ulioitumia kichwa chako na akili, na wewe una cha kusema, utamwambia nani umeibiwa nyimbo? Unatoa wapi hiyo nguvu? So wangekuwa basi kama wanaona kitu kizuri omba au omba remix au invest. Mbona wanafanyaga hivyo? Mablaza Harmonize akipenda nyimbo anaenda na mnaimba wote. Ila anakuzungukia mbali. Unaijua hiyo, yani kwa sababu si ndio na nguvu.
Na imekugharimu kiasi gani hiyo video ambayo mmeifanya? Na
Wow. Mimi hapo si hasara, nani afanye? Ilikuwa nafanya shari pia na shoot nyimbo nyingine na shoot.
Yaani alikuwa ameshalipia afanye Singeli Minuno remix video. Ghafla ikatoka Singeli Migando ya Mzee wa Bwax na D Voice.
Majamaa wamekosa hiyo chance, hiyo opportunity ya kufanya
Ambapo ingewasaidia wangetoka. Big time.
Na ile Singeli Minuno imeenda, wakaendelea nyimbo mbili naimba hivyo hivyo kasoro kuganda na kununa.
Lakini unaweza ukaendelea.
Si nyimbo moja, angeimba huyu mwanzo akaimba huyu, kama mimi labda nimeingia nimeimba Singeli. Mimi nimeambia wanawake kwa pamoja tunacheza Singeli Misoni. Basi mngenitoa au tungeifanya tu ikawa kama nini?
Amapiano na nyinyi njoeni humo humo, lakini sio nyimbo mbili eti umiliki uwili. Kuanzia sound, maneno. Sema Rashi ndo hajui, na hisi hajajisajili kwenye vyama vingi sana vya haki zake. Aelewe.
Ah, okay. Ni mpya bado design hiyo.
Mgeni.
Sure. Shoga yako Zuchu ameolewa juzi kati hapa.
No.
Mimi sijui.
Okay. Wewe hujui.
Wewe umepata vipi habari mimi kashoga yake?
Wewe unaolewa lini?
Wewe kwa nini unataka kujua mimi naolewa? Wewe ndo mshenga au wewe ndo Alafu unajua studio wewe unapenda eka eka.
Shughuli zake.
Anazipenda. Shoga yangu aolewe asiolewe, mwenzangu kila kitu riski. Mwenyezi Mungu ndo anatoa waume. Si baby tukisambaratika tu inatosha.
Kuna siku ulishare kwamba jinsi unavyompenda Leaky Tones bana.
Vibaya mno, nyanga nyanga.
Kwamba hata utabadilisha dini kwa ajili yake.
Wallahi naitwa Twaibati mimi.
Kweli umebadilisha dini?
Huyu anaitwa Tarik. Samie kuitwa Twaiba, kuna ubaya gani?
Yeah.
Wewe unaitwa Twaibati. Umebadilisha dini lini?
Wallahi ndo mpaka hivyo akija kutoa hiyo mahali nasubiria maana analipa kidogo kidogo, mziki mgumu hivyo.
Ah, akija kutoa mahari ndo ubadilishe dini.
Tumekubaliana.
Kwani Licktones wewe unatokea Zanzibar? Ah, unatokea Zanzibar?
Kumbe. Kumbe Gigi wifi yangu.
Ndio.
Ah.
Lulu ni mtu Lulu tumweke tu kwenye watu ambao tunajuana. Sio rafiki, sio ndugu yangu wa kuzaliwa, ila ni mtu ambaye tu mimi nikimkuta hapo ana shida na ntisha na chimba, kwa sababu siwezi kukaa naye dakika 5 bila kufuana naye.
No.
Kwa tulipofikia.
Unahisi shida nini mpaka ana post vitu kama hivyo?
Whatever this interview, kwanza I'm sending her hugs, I'm sending her love
Nice.
Nice.
and respectful. Natoa kofia kwamba she needs help. What I feel, she needs people to talk to. Tukachukulia kama kipindi, ila mwenzetu tunakuta anapitia vitu vigumu na hatuna mambo ya kuchekiana.
Yeah. Uko sahihi. Yeah.
Au kingine naomba nimweke huru au hadharani kidogo, atanisamee. Amba ni msichana ambaye namjua kwa mpole sana. Kwa wanaomfahamu watakujibu hivyo. Ila huu muziki nao unachanganya, unavuruga, unakuta mtu labda alitoa na hata koma kaenda.
Bwana.
Sijui nini kaenda, sasa nafika stage nyimbo zake hazijaenda, radio hajui mnafikaje, namba yako anayo, nauli mtu huna, ujala, umezaa sasa hivi. Then bad is you are not focusing on your career and branding yourself. Huyu hii kitu kusema sijui mimi mkubwa sasa hivi hakunaga mtu mzima mtu kwenye muziki. Yaani lazima upoe. Yaani lazima muda wote uwe, yani wewe, yani mimi kukutana na Gigi Imani una hype, huna unalo.
Be humble.
Yaani una stress haimuhusu shabiki, hiyo ni yako. So yani kama hii mambo ya kila stress tukija tukiwaandikia, wengine wanapitia vitu hivyo tulivyokuwa tunaongea mwanzo, madishi yanayumba na hatujui. So tusisubiri siku tukatumiwa video labda huko yuko anatetemeka sehemu au mpaka tumpeleke wapi. No, she needs help. Kama kuna watu wanahusika kwenye hiyo sekta kumjali msanii, sio mpaka tukosee, nasemaga, sio BASATA.
Kwa watu wake wa karibu ya. Yeah.
Kama kuna kitengo maalum kinahusika na afya ya akili ya msanii.